Mashirika na asasi za kiraia ambazo zinatetea haki za watoto leo tarehe 18 mwezi wa 5 zimetoa mapendekezo ambayo serikali inapaswa kuyafata ili kuboresha utoaji haki kwa wanafunzi wa kike, hasa haki ya elimu. Mashirika na asasi hizo zimetoa mapendekezo hayo leo ikiwa ni matokeo ya matakwa ya kamati ya wataalamu wa Afrika kuhusu haki na ustawi wa mtoto ambao walitaka Tanzania kubadili baadhi ya sera na sheria zake ikiwemo kuwapima kwa lazima na kuwafukuza wanafunzi wa kike pale wapatapo ujauzito wakiwa mashuleni, ambapo matakwa hayo hayajakamilishwa kwa 100%. Mashirika na asasi hizo zimeitaka serikali kubadilisha baadhi ya sheria na kuhakikisha walimu wanakuwa na uelewa juu ya watoto wa kike wapatapo ujauzito wakiwa mashuleni.
Mojawapo ni kuhakikisha kwamba hii sheria, hasa ile GN namba 295 2002, ambayo ndio ilikuwa inatumika kuondoa watoto mashuleni, ifutwe na tuachane nayo. Lakini pia kujengwe mazingira wezeshi kwenye miundombinu ya mashule na pia kutoa elimu kwa walimu pamoja na wazazi pamoja na jamii kwa ujumla, kuwa aware, kwa sababu tumekuja kujua kwamba hata baada ya sekula kutoka, hata baada ya mwongozo kutoka, hata baada ya maamuzi, bado shule nyingi sana na walimu hawana uelewa kuhusu watoto wa kike wanaopata ujauzito mashuleni, namna ya kuwasaidia na namna ya kuhakikisha kwamba wanarudi shule, kwa sababu bado mazingira bado hayapo kirafiki. Lakini pia jamii ijenge mazingira wezeshi kuwasaidia watoto, kwa sababu watoto ni wahanga katika wale wanaopata ujauzito, ili waweze kuendelea na shule na masomo yao.
Mashirika na asasi hizo zimeongeza kwamba ni muhimu sana kwa serikali kuzingatia mapendekezo hayo ili kulinda haki za mtoto wa kike.
Za Tanzania ni sehemu ya mikataba mingi sana ya kikanda na ya kimataifa yanayolinda haki ya mtoto. Lakini mwaka 2009 pia tulitunga sheria ya mtoto ambayo kwa kiasi kikubwa imechukua vile vipengele vya mikataba ya kikanda inayolinda mtoto. Iliyotengenezwa na serikali, ina maana kwamba inakiri ni wazi kwamba mtoto hata akipata mimba bado ana nafasi ya kusoma. Kwa hiyo kwa nini? Kwa nini? Ni kwa sababu tunatakiwa kulinda haki za mtoto wa kike.
Hata hivyo, Tanzania mwaka 2020-2021 ilifanikiwa kuondosha marufuku ya watoto wa kike ambao walipata ujauzito na kurudi mashuleni. Licha ya hatua hizo, lakini bado ondosha ya marufuku hiyo haijafikia matarajio ya wadau hao wa masuala ya watoto. Kutoka Dar es Salaam ni mimi Cleopatra Ngesi.